Tulikuwa hapa sijui ni wiki mbili zilizopita, tukachanga pesa. Nimeona tayari matunda yenyewe yako hapa, jipigieni makofi. Unajua, ukikaa sana na pesa bila mpangilio, pesa zinafanya nini? Zinapotea. Lakini nimeshukuru. Jennifer, nataka kukushukuru sana. Benki ya Equity, nataka niseme hii ndio benki ambayo iko karibu na wananchi wa kawaida. Wanasikiza na wanajaribu kuwasaidia vile wanaweza. Wanaleta training, wanawatrain kitambo wawapatie pesa. Unajua, nilifanya kazi kwa United Nations UNDP kama development specialist, na tukawa tunaanza kushangaa, mnapatia vikundi pesa, hakuna maendeleo. Mnapatia watu hata individuals, hakuna maendeleo. Tukajiuliza, what is the problem? Shida ni nini? Kumbe tulikuwa hatu train hao watu, tukaeleza vile mambo inakuwa. We just wake up, tunawapatia pesa kama shilingi 500,000 kutoka kwa UN, wanasema wamepatia kikundi fulani, and hakuna training. So watu kwanza wanaanza kulimana. Unajua pesa ikija, watu wanaanza kufanya nini? Kupigana. Alafu nasikia kikundi kimesambaratika. That is when we came in and said, kabla hatujapeana pesa kwa vikundi, ni vizuri wapewe training, zile dynamics ambayo mtu alisema hapa, because kama mnakuja pamoja, kila mtu anatoka na different background, ndio mnakuja pamoja. Kufanya kazi pamoja si rahisi. Nafikiri hata Junior unajua, because you have been handling so many groups. Kila kikundi lazima kuwe na members wawili watatu ambao watakuwa ni wagumu sana. Anything mnafanya lazima a criticize just for the sake of criticizing. So mnafundishwa jinsi ya kuhandle watu kama hao, kwa sababu watu kama hao wanataka kuwarudisha wapi? Nyuma. So kama kuna training ambayo inaonyesha jinsi ya kuweka pesa na jinsi ya kutumia pesa na jinsi ya kuinvest pesa, hiyo ni benki nzuri sana. Kwa hivyo nataka kurudishia shukurani Equity Bank kwa mambo yao ya training na kuweza pia kutailor made programs ambazo zinasaidia watu wetu wa kawaida.
Kila mtu akalie pikipiki yake. Kila mtu akalie.